Mke wangu, nimekaa nimefikiria, huyu fundi nguo huyu aondoke. Umeelewa? Aondoke.
Sasa mume wangu, mbona maamuzi hayo unaamua ghafla vipi?
Hivi wewe nimekuuliza mara ngapi na bado hujanipatia jibu ambalo linaniridhisha mimi? Na bado nang'ang'ania kwa pesa zile za kodi upewe wewe. Sawa. Haya. Hizo pesa wewe unatumia unazifanyia nini? Hebu nieleze. Unazifanyia nini hizo pesa?
Hivyo wewe mume wangu haujawahi kuwa na hali ngumu wewe? Hali ngumu huijui? Mara ngapi hapa nyumbani tunakosa hata hela ya kula? Mimi ndio natoka hapa naenda kukopa, tunapika tunakula. Eh?
Sawa, mtu anapata matatizo na nini, eh? Lakini yeye pale anajaza wateja kibao pale, eh? Hizi hela anapeleka wapi? Au anakupa wewe alafu unatumia matumizi ambayo mimi siyajui, eh? Kwa nini?
Huwezi jua mume wangu mtu ana tatizo gani. Inabidi tumchukue, tumwambie aje hapa tukae naye, tuongee naye ili tujue tatizo ni nini, lakini sio kama unavyoongea wewe kwamba huyu mtu tumfukuze. Eh? Mara ngapi mume wangu wewe unakuwa na hela hapa unaondoka unaenda ulevini huko unaenda kulewa. Mimi naongeaga. Unakuja hapa kama mwendawazimu unavyoanguka anguka ovyo. Mbona mimi siongei?
Eh. Nasema hivi, twende mimi na wewe, mguu wako mguu wangu, tukajue mbichi na mbivu pale. Twende.
Twende, unamtetea, unamtetea, unamtetea nini?
Twende, twende. Wewe vipi bwana?
Mwenyewe hali ngumu unaijua.
Hali mimi najua hali ngumu, lakini sio kama hivyo unavyofanya wewe bwana.
Sasa oya, mimi nasema kuna shughuli muhimu naenda kufanya za mke wangu. Kazi zote ambazo nimewatuma mfanye, mmalize vizuri, mkimaliza mfunge kiwanda. Tumeelewana?
Fundi Sule, si wenzao kuanzia asubuhi hatujagusa chochote, tuna njaa. Fanya namna basi fundi.
Sasa mwende mkakope pale jamani. Nyinyi mshasikia wapi mtu kafungwa kwa sababu ya deni?
Hivi fundi, unafahamu kwamba sasa hivi mimi salamu yangu na wale wa mama, nyie deni langu, nyie deni langu. Sasa mambo gani haya? Watu mtaani hatutembei kwa amani kisa madeni bwana.
Sawa, tumalizane. Tumieni pesa zenu, alafu mimi kesho asubuhi nita
Fundi Sule, siku zote umekuwa ukizungumza hivyo. Tumieni pesa zenu tuwarejeshea, lakini mwisho wa siku turejeshei na sisi leo hatuna kitu fundi. Wewe fanya namna tu bana da.
Kwa mmeshindwa kunielewa. Sasa tumieni akili moja. Hebu nataka leo mwanze kujiongeza. Na mkishindwa kujiongeza nataka mshinde na njaa. Hapo nataka nione hivi mtakufa. Sawa, mfanye nilivyowaambia, yote mtekeleze.
Fundi kweli?
Eh! Kujiongeza pumbavu.
Alafu mwanangu ujue huyu fundi miayusho sana. Eh? Sasa haya masuala gani haya?
Ila huyu jamaa wako nitakuja kumfanya kitu cha ajabu siku moja. Ajui mimi na waganga wengi kuliko ndugu.
Sema fresh, wacha tuendelee kuishi hapo tutaona mwisho. Watu mnashinda na njaa bwana kama nguruwe poli bana, mambo gani sasa? Na kazi tunafanya.
Baby, mambo. Joe, sina kusimisha. Babe, penzi. Naomba usinishonee zile nguo zangu. Si unajua kesho ndio shughuli yenyewe.
Bwana usinishike hivyo sasa. Acha hivyo basi. Unajua ni eneo la kazi, shika hivyo.
Mhm.
Ah, karibu kaka. Karibu sana.
Vipi, nguo ya mke wangu iko tayari?
Ah, nguo iko tayari. Nguo iko tayari. Mi fundi hapa, mi sina ubabaifu bwana. Ah, unajua bwana, mi fundi bwana, mimi napenda uaminifu. Nadhani ndio hiyo.
Ya, ndio hiyo hiyo.
Halo Saumu. Sikia udugu wangu, sikia. Nakwambiaje? Fundi Sule yupo hapa kwa fundi Joel, amekuja sasa hivi kuchukua nguo ya mke wake. Ataenda wapi zaidi ya kwenda kwa mke wake? Mfanye haraka sasa. Okay, poa. Mimi nabembeleza nishonee nguo kwanza afu ndakuja. Yeah. Ah, sawa udugu wangu. Poa poa.
Mimi na wewe tumemalizana eh?
Ah, hiyo haina neno kabisa.
Tudaiane eh?
Kila kitu kiko sawa.
Ah, asante sana.
Karibu karibu.
Nashukuru. Nashukuru sana. Shukrani. Haya bwana.
Wewe tena.
Ndio.
Ukimaliza upuuzi wako tuzungumze. Umesikia?
Babe, achana nao.
Achana na mimi wewe. Shaniharibia hali ya hewa hapa. Mambo yangu yote umeyavuruga. Ondoka.
Joe, mbona hivyo?
Nasema ondoka, nguo zako utazifuata baadaye. Sepa, sepa. Ondoka.
Joe.
Nimekwambia usio unakuja kuja ofisini kwangu hutaki. Sepa.
Nenda kamwambie ajisi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, aninge mwonga nyota na mbala mwezi ziwe mali yake yeye. Natamani la tatizo siwezi, wenda ngefanya nielewe tena. Si alinifunza mapenzi ni kwa sijui, kamwambie. Akanidekeza kishenzi kwa nyimbo nzuri nimwimbie.
Ah, wewe. Wewe una uongo uongo wewe. Kutengeneza kucha na kuimba unapenda nini?
Mimi napenda bwana kutengeneza kucha.
Kweli?
Napenda sana
Una lolote utakuwa unapenda kushikashika miguu ya watu ya wanawake.
Hamna, unajua kutengeneza kucha ndo kazi ambayo inaniweka.
Toka! Toka nimekwambia.
Jamani! Pole pole mwana, pole.
Toka!
Pole pole. Nenda mwana, nitakupigia simu sawa?
Toka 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 toka.
Kwa hiyo hela yangu
Nitakutumia kwenye simu.
sawa.
Wangu.
No, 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 no. Unanikosea, siwezi, hapana.
Mke wangu nisikilize bwana. Mke wangu, nishakwambia kabisa kama unataka kutengenezwa kucha, nenda katengenezwa kwenye vibanda huko, sio hapa nyumbani. Mimi nikiwa naona hivi roho inaniuma, siwezi kuvumilia.
Sasa wewe sawa, basi njoo mwambie mtu aelewe kwamba huyu hataki. Unakuja unamwaga vitu, unampiga, sijui afanye kama mtu watu anaumwa, amekaa hapo amedondoka bahati mbaya, mapovu yamemtoka, amekufa. Unafanyaje?
Mimi mke wangu siwezi kuvumilia. Yaani nikuta hapa mke wangu unashikashika miguu, unashikashika na watu wapumbavu kama wale. Eh? Kama unataka kutengenezwa kucha, nenda katengenezwa huko mke wangu, nimeruhusu.
Ah, Mr.
Ila siwezi kwenda, nisikize vizuri mke wangu. Mke wangu, mimi napambana kila siku upendeze, uvae vizuri. Hebu angalia unapaka makeup, mimi napaka matope. Yaani mradi wewe mke wangu uwe mzuri upendeze. Sasa nakutengenezaje mtu kama yule? Mke wangu nisikilize. Kuna watu wanakuja.
Kina nani?
Wale wanadai. Wale wanadai wanakuja. Sasa wakija hapa waambie sipo.
Upo.
Waambie sipo.
Upo.
Waambie
Yaani upo.
sipo.
Upo, utoamini. Subiri.
Na inguo sikupi, nimekutia
Sitaki. Naambia upo. Subiri. Upo.
Ajui. Atajua ajui. Huyo mumeo yuko wapi?
What do you want? Hey! No, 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 no. I just ask, what did you want?
Dada, hayo hayatuhusu. Hayatuhusu kabisa.
Nakwambia tulivyokukuta hapa kama umechorwa, tumekuuliza. Tumekuuliza.
That's why I ask you, what did you want?
Wewe, hicho Kiingereza chako cha form 4 si hatukitaki. Sijui maharage, sijui vitumbua, sijui vitu gani. Sisi hayatuhusu. Tumekuuliza simple. Mumeo yuko wapi?
You don't want to hear or you don't understand, eh?
We dada, unaona unataka kuniongezea idadi ya matukio kwenye maisha yangu. Nimekuja mpole hapa. Naona unalazimisha lazimisha tu niongee ni kilazima lazima. Usinitafutie mabalaa. Matukio niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi yananizidi umri. Usiniongezee mengine, tujibu mume wako yuko wapi?
Okay, talk to me.
Afu we dada, we unajiona keki hapa mtaani kote, si ndio?
Because of English?
Ha! English. English manyashi. Manyashi. Au tuingie ndani tukafungue cha kwake.
Haina haja ya kufika huko kote. Huyu atampa ujumbe mume wake. Na asipotupa jibu mpaka kesho, tutarejea hapa. Twendeni.
Sasa sikiliza nikwambie wewe dada, yani wewe unaonekana tapeli kama huyo mmeo. Sasa kitakachowatokea Mungu ndo atajua. Unamtolea nani macho kama kobe hapo?
Bye bye, good night.
Nenda huko, good night, good night. Unajua wewe.
Mke wangu. Mke wangu.
Njoo hapa.
Njoo huku ndani tuongelee ndani.
Nakwambia njoo hapa.
We please, njoo huku bwana. Mke wangu.
Wameshaondoka, njoo.
Ondoka.
Huyu hapa pana nini? Yaani hata sina shangaa. Huyu mtu unamwambia twende kule. Anakuja huko anarudi yeye anaondoka. Maana yake nini? Ah. Sijapata kuona mambo kama haya hata siku moja, haki ya Mungu. Haya. Wewe umeniambia tutoke hapa twende kule kwa fundi. Tukaongee naye. Kabla hatujaongea chochote, huyo umeondoka zako. Sasa ndio nini sasa?
Sasa pale unataka niongee nini mimi? Eh? Watu umekuta wanafanya upumbavu wao ujinga kama ule, tunaongea kitu gani?
Upumbavu gani? Si kwani tumefuata upumbavu, si tumefuata mambo yetu.
Hata kama mume wangu, hata kama tumefuata mambo yetu, binadamu huumbwa na haya. Eh? Kwa mambo yale tuliyoyakuta pale kufanya, mimi mwenye haya nimeshindwa kuvumilia. Labda kwa sababu wewe mambo yale umeshayazoea, ndio maana unaona kawaida.
Kwa hiyo mimi sijaumbwa na haya mimi. Sio binadamu, mimi mnyama eh. Sasa mimi nimemwambia yule fundi yule. Akimaliza mambo yake tuongee. Umenielewa? Kwanza yule fundi kwanza hana adabu, hana heshima. Kutwa kujaza wanawake tu pale. Kutwa nzima. Anafanya nao nini pale?
Sasa mimi nakwambia hivi, hii nyumba hii mimi sijajenga na baba yake. Umesikia? Nimejenga mwenyewe kwa pesa yangu. Na nitamnyoosha. Pumbavu zako.
Alo. Alo. Nitakupigia baadaye. Nina wateja wengi. Nitakupigia baadaye, sawa? Haya.
Mke wangu, hivi nikwambie mara ngapi? Mimi sitaki kuona vijana wakuja kutengenezea kucha hapa. Sishakwambia wewe.
Ha? Unaendelea tena? Unaanza upya? Sasa kama wewe mwenye kelele, kwa nini umemfanyia kelele huyu umeacha wale? Ngoja niwaite. Nyie! Nyie! Nyie!
Wewe sikiliza basi.
Wewe unataka kubishana wewe?
Sabisha mnabishana kwa ukweli.
Ngoja nikuitie watu wa kubishana nao. Usibishane na mimi. Sitaki kelele na wewe, sitaki kelele sijui za kucha, sitaki nini. Ukifanya choko na waita. Alafu ngoja nikuambie. Hiyo hela ambayo umechukua utengeneze kitanda na kitanda hujakipeleka, umepeleka kwa wanawake gani?
Si ndio hapa nimekuletea nguo mke wangu.
Nguo gani?
Si hapa ambayo ni nguo ya sare nimekuja nayo ya sare hapa. Nimekuja hapa nimekuta unapimwa unashikwa miguu, sasa mimi nitavumilia nini? Si ndio nguo nimeingia nayo ndani mule.
Haya, kingine, sitaki udhulumu tena, nimechoka kuongea Kiingereza. Kila siku Kiingereza, Kiingereza, nimechoka.
Basi Aisha, usipige keki mtu asikie. Sasa mtangazia nani? Haya maisha yetu mimi na wewe.
Ah, jamani. Basi bwana, unanichosha kila siku unapenda makelele.
Ah, come on.
Ah, niache bwana.
Twende, twende. Vipi bwana tuje kukamatwa tukamalize mambo yetu ndani.
Siku wanangu wakijua kazi nayoifanya, sijui itakuwaje. Na wameshakuwa watu wazima. Na hii ndo kazi ninayoifanya maisha yangu yote.
Bro, karibu basi.
Asante bwana. Bwana, kabati langu vipi? Kama naona tunazungumza muda mrefu kwenye simu, kabati haliishi. Au kaka unataka tuanze kuonyeshana sura zetu za upande wa pili ndio?
Brother, haina haja kufikia huko. Kabati lako si hapo inatengenezwa. Ilo namalizia kabati lako pia pia hapo msasa hapo tupige polish, uchukue kabati lako.
Kabati langu mimi, au sio?
Hey bro.
Mimi nimekuambia nataka kabati la milango mitatu.
Aha. Kabati lako tulipeleka kule kwa mshikaji wetu John Peter anafanya polish kidogo. Unajua kuna polish mpya zimetoka Uturuki. Ndio zimetumiwa watu wengi sana wanatumia. Zipo very smooth. Kwa hiyo utafurahi. Utaenjoy bro. Yaani utaamini kabati lako. Inatoka tofauti sana kipekee mno.
Uturuki eh?
Eh bro. Si unajua wako vizuri, wako konki sana eh.
Kwa hiyo lini nalipata kabati langu?
Kati ya kesho kesho kutwa. Yaani tushalimaliza kila kitu, vibakia vitu vidogo vidogo tu. Na alimalizi wiki itakuwa ishaisha. Siku mbili hizi.
Kaka, nataka kabati langu.
Usijali bro, haipata. Usijali bro, wewe usio pressure, ondoa shaka kabisa yani. Kila kitu kitakuwa sawa.
Narudia. Kabati langu.
Usijali bro.
Mashaka pwilikiti. Mashaka pwilikiti. We mashaka pwilikiti. Mashaka pwilikiti. Mashaka pwilikiti. Mashaka. Mambo mazuri. Unasikia bwana? Mimi nyinyi vijana wangu ni wapanga huku niangalie usalama. Kwani kuna tatizo gani? Alafu wewe si mweupe tu wewe kijana eh?
Mi mweupe ila sura yangu mbaya, moyo wangu mbaya, chafu kabisa.
Lakini si vijana wangu jamani eh? Kwani kuna matatizo gani? Basi wacha mimi niende nyumbani basi.
Wewe mzee, sikiliza wewe.
Ah, jamani.
Unatuchelewesha.
Kuchelewesha.
Sikia tu wewe. Takutanisha ubongo dakika 0 tu.
Mara unanibadilikia. We, jamani, mambo haya yameanza lini jamani?
Tulia wewe. Toa mkono, toa mkono, toa.
Jamani.
Sera sisi hapo nakatani, hebu shika mwanangu. Geuka huku.
Ndala zake mwachie.
Ah, hamna kuachia ndala, tembea mbele.
Jamani.
Tembea mbele.
Tembea mzee. Tuheshimiane.
Oh, achukua time basi kwanza mbona nini?
Yaani kijana unanipiga
Potea.
Potea mbele.
jamani.
Potea.
Kolo we.
Imekuwa watoto kama watoto wa kiyama.
Acha kuimbaimba zako taarabu hizo. Kolo we.
Mimi mzee wa mtaa huu, mimi ndo mjumbe wa serikali ya mtaa kweli?
Mwenyewe bwana. Wewe kukaba umetaka mwenyewe. Kilichokufanya uende kilabuni kitu gani? Na unajua kabisa una hela tena nyingi. Unaacha kuniachia mimi nyumbani kidogo ndo ukaenda kulewea huko. Umebeba hela zote umeenda nazo. Uonekane wewe tena PDG una hela umefika pale tena sifa na bora walivyokuibia kabisa.
Sasa mimi kuna mmoja kakaa huku na mwingine kakaa huku, wamenitit pale. Yule mwingine sijui kashika kipanga hapo, nawajua mimi wala watoto.
Unawajua.
Nimewapanga asubuhi.
Umewapanga asubuhi.
Mimi mtoto wa mjini bwana, hawezi
Tena wangenifurahisha mimi wakakubeba kabisa wewe mwenyewe wakakuiba. Maana umezidi wewe mzee usikii.
Mimi mtoto wa mjini bwana, mimi
Mtoto wa mjini wapi bwana wewe, twende huko.
Nakwambia mimi mtoto wa mjini hawezi kunikaba mimi.
Utaenda utasimama hapa mtoto wa mjini, mtoto wa mjini.
Nakwenda twende. Na twende huku.
Ungeibiwa.
Potelea mbali.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba. Vipi tatizo nini? Mbona unalia?
Samahani, mjumbe yupo?
Mjumbe yupo lakini amelala. Unajua saa za asubuhi.
Nilikuwa naomba uniamshie mama. Nimevunjiwa nyumbani kwangu, nimeibiwa vitu. Yaani hapa nimechanganyikiwa hata sijui nifanyeje.
Wewe umeibiwa?
Ndio.
Nisubiri basi, ngoja nikuitie.
Pole sana. Nasikia umeibiwa.
Ndio baba. Wamenivunjia, wamechukua vitu ndani. Naomba unisaidie. Nimechanganyikiwa, sielewi hata nifanye nini.
Sasa wewe wanakuibia, wewe ulikuwepo wapi?
Nilikuwa kazini, mimi nafanya kazi klabu, narudi asubuhi.
Ah. Sasa hawa wezi hawa, yani sasa hivi mtaa umeharibika kabisa huu. Hata mimi mwenyewe wamenikaba wakachukua kila kitu. Juzi tu hapa.
Hata mjumbe anakuibia?
Hawa watoto sijui watoto hao sijui ndio sijui ndio miaka ya shetani sijui au miaka ya kiama hii ndio inakuja. Yaani hata mjule mimi wamenikaba. Hebu fikiria. Sasa wacha mimi ngoja niingie ndani nende nikajitayarisha, alafu twende ukafungue faili pale na mambo mengine yaendelee.
Sawa.
Eh?
Sawa baba.
Usijali mama yangu. Ndio mambo mimi mwenyewe umenibia. Ah.
Umezidi kuwa mrembo namna hii.
Ah, ndio kweli.
Kweli.
Ah, asante. Habari za siku?
Ni nzuri tu kama unavyoona. Mungu ni mwema kwa kweli. Lakini wewe ndio umetupa jongoo na mti wake.
Hapana bwana, sio hivyo.
Hivi ina maana kweli hunikumbuki hata kidogo? Maana hata namba yako nilionayo haipatikani.
Kuhusu namba, nimebadilisha namba ya simu.
Okay.
Lakini nakukumbuka sana tu. Lakini unajua ule mshikaji mwenyewe jinsi alivyokuwa mtata.
Okay, karibu. Aha, niambie.
Nimekuletea nguo yangu hii, nataka univalie.
Wewe mambo ya kushona hebu vipi kwanza? Una wasiwasi na mimi kuhusu kushona?
Sina wasiwasi na wewe.
Hapo umeshafika. Cha msingi nipe kwanza namba yako. Nipe namba yako. Hapo walau tupange namna gani vipi, unajua? Tukapashe pashe walau kiporo.
Yaani njoo.
Au wewe hujamisi?
Haya bwana, namba yangu hii hapa. Hakuna shida.
Haya ndo mambo sasa. Aha. Sasa niambie naibanaje hii nguo Mrs. Kontawa? Jamaa kapiga goli. Aha, naibanaje sijui kuibana.
Ndio. Hii ni gauni nataka unibanie. Unaiona? Imekuwa pana sana. Kwa hiyo nataka uibane kuanzia kifuani.
Ilika kimtego mtego ni. Kina fundi Joe tuzidi kuvurugwa.
Bwana.
Yaani wewe.
Karibu mama. Eh? Ah, subiri. Subiri hapo hapo.
Yaani nasikia raha.
Na huu mguu nataka niung'arishe.
Wewe tena ndio maana ukaitwa Papi Papi Makucha.
Uone jina kubwa hilo brandi.
Ah, sio kwa live ndugu yangu. Hizi kazi ulijifunzia wapi?
Njaa tu hizi dadangu ndio zimefanya tuje huko.
Kia Mungu jamani. Ah, hizi ni raha. Nisugue vizuri kabisa.
Usijali, hapa ndo umefika kwa Papi Makucha.
Wewe mimi nimekwambia nini kuhusiana habari za upumbavu?
Nilikuja tu kuosha miguu. Nilikanyaga matope pale.
Kuja kusafisha miguu kwa sababu nyumbani hamna maji, au sio? Naona raha kuja kushika miguu hapa eh. Mara ngapi mimi na wewe tumezungumza kuhusiana habari ya hii kitu? Unajifyatua, unajifanya una akili. Usikii. Au sio? Umenizoea? Unanichukulia poa, unanimudu? Wewe umekosa kazi zote za kufanya mpaka leo ucheze na miguu ya mke wangu hapa.
Hamna blaza chochote kinachoendelea. Amekuja nimsafishe miguu tu. Miguu tu.
Huku mtaani kuna kazi ngapi za kufanya mpaka ukaona uje ucheze na miguu ya mke wangu? Makazi yapo kibao, lakini ukaona kazi muhimu ya kufanya ambayo unaona wewe ndio unaipenda sana ni kukaa na kumshika mke wangu mimi miguu. Kumchezea chezea miguu na nini. Umeona ndio shughuli ambayo kweli unapaswa kufanya mshikaji?
Blaza, hii ndo kazi yangu.
Au sio?
Hamna chochote kinachofanyika zaidi ya kumsafisha tu.
Au sio? Wewe umetafuta kazi zote umekosa, ukaona kazi ya kufanya ni kwenda kucheza na miguu ya mke wa Konta.
Ndio blaza.
Oya.
Blaza, naomba unisamehe blaza.
Oya, yule mimi ni mke wangu.
Ndio blaza.
Umenielewa? Yaani kuanzia leo ukimwona mke wangu ona kama umeona mzimu. Ukiona mzimu unafanya nini?
Sawa, nauogopa.
Unaogopa, si ndio?
Ndio blaza.
Ukiona mke wangu ona kama umeona mzimu.
Sawa blaza, sawa blaza, sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa blaza.
Mimi nadhani ushanielewa. Niongee taratibu nini wakati hii nyumba yangu bwana, tuongeaje taratibu kama mwali? Wewe vipi bwana? Nafikiri ushanielewa. Mimi namhamisha tu.
Mume wangu, hivi unajua lakini sheria za kumhamisha mtu eh? Kumhamisha mtu lazima umpe notice ya miezi 3. Hivi wewe unaweza mume wangu?
Hiyo notice ndio nini? Eh? Au hiyo sheria ndio nini? Hii nyumba mimi sikujajenga kwa sheria, hii nyumba yangu. Nimejenga kwa tofali na mchanga na kadhalika. Umenielewa?
Yaani mume wangu wewe, tatizo lako ni mimi nalijua. Yaani ukishakosa hela ya pombe tu basi. Yaani unagombana na kila mtu. Sasa si mtu ukae naye kwanza umkae chini muongee. Eh?
Kwani hatujaongea? Tumeongea na wewe ulikuwa ndo shahidi. Lakini yeye huyo mpangaji wetu analeta dharau. Mimi dharau siipendi bwana. Sasa mimi nakwambia hivi, mimi niko serious. Umenielewa? Sasa hivi mimi natoka na kwenda kumtafuta dalali, napangisha kile chumba pamoja na frame. Imemalizika. Nukta. Wewe nakwambia hivyo mimi. Oh, sileteza kuleta kabisa. Ala.
Mzee kidudu gani huyu? Kidudu gani kimemka shingoni kwa nini?
Sio hivyo bwana. Wewe unajua kabisa kwamba kule mimi nishampeleka mteja. Alafu eti na wewe unampeleka mteja wako ili iwe nini yani? Acha usnitch bwana.
Wewe bwana. Eti wewe bila mimi ungepajua pale.
Sio hivyo. Alafu wewe michezo yako hata mjomba Kinde ushai kumfanyia, sema yeye sio muongeaji.
Salamu alaykum.
Ah, wa alaikum salam.
Bwana. Ah, hamna shida, hamna shida.
Afadhali umekuja tajiri yangu. Maana siku ya leo ilikuwa inakwenda hata sielewi kabisa.
Tajiri nani bwana? Wala sina utajiri wala nini.
Mzee Jaa, una pa kukwepea bwana, eh? Wazee weka kama wewe mjini hapa ni wachache sana wenye nyumba. Sasa itakuwaje usiwe tajiri yangu?
Waluguru nyie hamkosi maneno ya kusema.
Niambie. Unajipia gani?
Huu mguu wako bwana. Unamfahamu yule fundi nguo pale kwenye baraza yangu pale?
Vizuri sana. Namfahamu mno.
Sasa yule bwana ananiudhi kupita kiasi. Sasa mimi nimeamua nimhamishe pale au nimtoe pale.
Kakufanya nini cha mno?
Yule bwana kwanza pale anawatukana wateja wake, kisha kila nikimwambia bwana, mimi nataka basi kodi yangu nipe ya chumba unachokaa, mbinde. Nikimwambia bwana basi frame hii unaofanyia kazi nayo mbinde. Sasa mimi nimeamua nikutafute wewe bwana ili unitafutie mpangaji nimpangishe kile chumba na ile frame.
Mzee Ja, hilo limekwisha. Hilo limekwisha. Isipokuwa sasa muda mrefu sijafika nyumbani kwako. Inabidi sasa twende nikapaone ili niweze kuangalia yale mazingira, kwa sababu wateja wengi wa sasa utasikia kwamba nataka tiles, nyumba yenye tiles, gypsum, rangi safi. Sasa mimi sipajui, inabidi twende tukapaone.
Sasa wewe bwana wewe, hata nikitaka mke wa pili wewe unaweza ukanifanyia mipango.
Chap chap.
Bwana twende basi kama uko tayari.
Oya mida basi.
Twende.
Karibu.
Asante, nimefuata nguo yangu.
Ah, ya, nishakumbuka. Nguo yako si ndio hii?
Ya, ndo hiyo hiyo.
Iko sawa.
Iko poa.
Hii najua ukivaa lazima utarudi tena kwa fundi Joy.
Itapendeza.
Of course.
Ah, sawa.
Hii kurudi lazima.
Sawa, nitarudi. Nashukuru, asante.
Ah, karibu.
Habari yako papi?
Salama. Karibu ukae bosi wangu.
Asante.
Haya, niambie bosi wangu, unataka huduma gani leo?
Ah, kwa leo wala sitokaa sana, sifanyi chochote. Nimetoka zangu tu kazini nikasema nikupitie japo tuongee mawili niondoke.
Ehe. Nakusikiliza.
Nilikuwa nataka nikuombe weekend hii uje nyumbani kwangu, uje unifanyie usafi wa miguu na mikono. Sijui itawezekana
Usijali kabisa bosi wangu, hilo halina shaka.
kweli?
Kweli. Ila usisahau kunipa hela usafiri.
Okay. Hii hapa ila usafiri na hii ni business card yangu.
Sawa bosi wangu.
Kabla hujaanza safari naomba unijulishe, sawa?
Sawa.
Haya.
Usijali bosi wangu.
Haya, poa.
Karibu tena.
Haya, asante.
Aya, karibu tena bosi.
Haya, kazi njema.
Karibu sana.
Haya, asante.
Aya bosi wangu.
Haya.
Bwana ndo frame nilokuambia.
Tajiri yangu mzee Jaa. Ah, wewe una show mbaya. Yaani nyumba yako unaipenda. Frame kubwa nzuri na upepo.
Sasa umesikia bwana dalali? Sio frame tu hii hapa. Na chumba pia vile vile kipo ndani.
Sawa.
Na.
Sasa frame nimeiona ni frame kubwa nzuri na upepo wa kutosha. Yaani kwamba taka mteja hapa hata sasa hivi yani. Kuna mama huyo yani anaweza kutoa fedha hata sasa hivi. Yani hata hii kodi unaochukua sasa hivi anaweza kulipa mara mbili yake.
We bwana we.
Akaweka pale freezer hapa, friji, akaweka mavipodozi hapa. Safi kabisa. Sasa iko chumba huyo ambaye anakishikilia mpaka sasa hivi atatoka lini?
Nimesema hivi ni kwamba wewe mlete mteja. Kishamleta mteja, time yoyote anaondoka. Time yoyote hii namuondoa anakwenda zake.
Sawa.
Na
Sasa kuhusu hii frame hapa atoka lini?
mimi nimeshakwambia, nimekutoa, unaona kuondoa wasiwasi. Time yoyote ile we mlete mteja aje hapa, basi tunamaliza shughuli.
Ah, kwa zito hakuna uzito, limeisha hilo. Limeisha.
Mimi ndo mzee Jaa bwana.
Bosi wangu. Okay, sawa.
Na. Haya, twende.
Sasa mzee. Samahani, naomba tuongee mara moja.
Tuongee mimi na wewe nini bwana? Tuongee nini mimi na wewe? Kwanza wewe mtu mjeuri. Kila nikikwambia lipa kodi yangu hutaki. Unakaa bure. Hii nyumba ya babako. Nyumba ya babako hii.
Mzee, nisikilize. Mimi sio kwamba ni mkorofi. Ni basi tu mambo hayajakaa sawa katika siku mbili tatu hizi. Eh? Lakini sikia.
Wewe mimi sitaki ngonjera zako. Mimi nataka pesa. Umesikia?
Nisikilize baba. Nina hii nusu hapa. Na hii nusu. Naomba baba, sikia. Pokea hii nusu, sawa? Na kuahidi wiki inayoanza nakumalizia. Sawa mzee wangu.
Usirudie tena.
Sawa. Hivi na maana mzee kweli alikuwa serious kwamba anataka kuniondoa? Angejua yeye anatoka mfukoni kwa mkeo.
Hivi Joeli, wewe wakunifanyia mambo haya kweli eh? Mimi nakufanyia mangapi Joeli? Mpaka nadiriki nagombana na mume wangu kwa ajili yako. Nikupendeje mimi? Nikupende vipi mimi Joeli? Nakutetea mume wangu asikufukuze hapa ndani, lakini mambo ya ajabu unakuja kunifanyia hapa hapa nyumbani kweli? Umeshafanya huko umeona haitoshi, unakuja hapa hapa unanioneshea mimi.
Natamani unielewe. Kwanza nisamehe mpenzi. Alafu ulichokiona sivyo kilivyo. Mimi yule sio mwanamke wangu. Ni mtu ambaye tu shida yake ni kwamba ana masihara. Yaani anapenda utani sana na mimi. Hilo ndo tatizo lake.
Masiala gani yale ya kushikana shikana? Masiala gani yale?
Nisamehe bwana. Sasa ndo mpenzi wangu, sasa itakuwaje?
Mimi leo imeniuma kweli yani.
Pole, nisamehe.
Yaani leo mchana nimekaa roho, yani roho inaninuka hivi, yani tamani ule lizee liende kwanza kilabuni huko nije tuongee hili swala.
Sasa lakini wewe unajua unapenda kujishusha hivi ukijiangalia, eh? Ukimwangalia na yule unaona kabisa na kuingia yule mtoto mdogo kabisa yule. We kisu bwana, eh?
Yaani huyu kodi yangu hataki kunilipa. Yeye kazi yake kuingiza wanawake tu. Ah! Huyu mimi lazima atanijua tu na lazima nilipe kodi yangu. Hela zote anamalizia kwa wanawake. Ha!
Au jioni.
Mimi nakupenda.
Wewe Joeli, Joeli, mimi nakusikia. Toka nje tuongee hapa.
Hapo mpelekee.
Sina hata mia nyekundu, sina. Tunadhalilika.
Unafanyaje?
Unajificha wapi ndani?
Unataka kujificha.
Unaela. Nimecheza. Nimecheza leta nipe.
Kama hela ondoke. Ukimpa hiyo anaondoka.
Yaani unanisikiliza afu unatulia tu, sio?
Baba, shikamoo. Shikamoo.
Wapi wakati hapa ni nyumbani kwangu bwana?
Mzee, mambo ya kuaibishana hebu njoo tuongee huko. Ndio.
Hivi wewe mtoto unanitaka nini hasa mimi nataka kukuuliza?
Kwani nimefanyaje tena mzee wangu?
Hivi wewe baba yako ameleta tofali hata moja hapa kwenye nyumba hii? Eh? Au ameleta mchanga au simenti? Eh? Sasa wewe unanitaka nini hasa mimi?
Kuna nini baba? Kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Wewe mke wangu umemwahidi nini? Si umemwahidi umpe kodi? Je, umempa? Eh?
Nisikilize babangu. Kibiashara hali sio nzuri. Yaani hali sio nzuri kabisa. Lakini nakuahidi kitu kimoja. Ndani ya siku mbili hizi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kwa kuanzia fanya mpango basi. Nenda naishi nacho hicho.
Sasa mimi unanipa shilingi 10,000, mimi nakudai miezi mingapi?
Baba unaenda miezi 4.
Sasa miezi minne ndo unanipa shilingi 10,000 kweli? Eh?
Kumbe baba hujanielewa. We ni mzee wangu. Hii nendo kaishi nayo hii baba. Nenda pale pate vitu vyako. Sio swala la kwamba iko kwenye mahesabu ya kodi. Hii ni ya kwako wewe kama mzee wangu hii, wewe anzia hapo.
Sasa basi wewe sikiliza.
Namba.
Jitahidi kutoa kodi. La sivyo mimi nitakufukuza kwenye nyumba hii. Oh. Hivi mama yako yuko wapi? Maana mimi nimezunguka hii nyumba yote sijamuona. Alafu nimekwenda kule bwana kwa nani yule kwa mama muuza bwana, leo kamaliza pombe mapema bwana.
Lakini pale kwa mama Chautundu pale, si kila kitu kiko sawa.
Ah, yule bwana mimi sijamzoea bwana, mimi nimemzoea yule mama ananipakata na meuko na kunywa pombe, ananipakata. Wewe ulikuwepo wapi? Nimezunguka nyumba nzima hii na kutafuta sijakuona.
Wewe unagonga mlango mimi nakusikia. Nimejificha hapo nyuma ya mlango.
Maana mimi nimezunguka nyumba nzima hii sijakuona.
Nipo humu ndani.
Wewe mwanamke utaniua ujue mimi. Oh.
Haya vipi kulikoni? Maana sasa hivi naona sio mida yako ya kurudi.
Leo mama muuza bwana kamaliza pombe mapema. Sijui kaniona mimi sina hela. Ndo kaninyima pombe yake na.
Kwa siku moja mpumzikege majumbani kwenu. Wewe kwani lazima kila siku unywe pombe? Siku nyingine una hela unapumzika nyumbani.
Sasa mimi nitafanya nini wakati mimi ndo mazoea yangu yani? Bila kupata hiyo nafikiri mambo atakwenda, hayaendi. Mke wangu. Sasa vipi mambo vipi?
Hapa mwanangu.
Karibu. Karibu Boss Maka. Na bahati nzuri ndio nilikuwa namalizia nguo yako hapa.
Na bahati nzuri nguo yako ndio nilikuwa namalizia hapa. Kwa hiyo ndio ukimalizia nguo mimi nipeleke wapi? Unataka nipeleke wapi nguo na sherehe imeshaisha?
Boss Maka. Alikuwa lengo langu.
Eh! Naomba tuheshimiane. Halikuwa lengo lako kuchelewesha ila kusudi. Wewe nimekupa hela yangu cash au unanidai?
Hapana, sikudai.
Sasa kilichofanya ucheleweshe nguo yangu na unajua ndani ya siku mbili nilikupa na tukakubaliana vizuri kabisa. Ndani ya siku mbili utakuwa umeipata. Kiko wapi? Sherehe imeshapita. Unataka hiyo nguo kishanishonea mimi nipeleke wapi? Mimi naona wewe hujanijua vizuri. Naitwa Maka. Sasa subiri nikwambie. Fanya hizi nguo za watu. Wenyewe watakapokuja na wao upate hasara kama nilioipata mimi.
Ngoja kwanza, ngoja bana.
Hebu niache bwana.
Hizi ni nguo za watu.
Niache. Nguo za watu nini? Na wewe utapata hasara kama nilioipata mimi.
Tulia kwanza. Ngoja tuongee basi.
Hebu sikiliza nimekwambia achia hizi nguo.
Please bwana. Sikiliza.
Achia bwana wewe. Wewe mzee usiniendeshe. Achia nguo nimekwambia. Bwana
Kuna nini hapa jamani? Eh? Kuna nini? Eh?
Baba, huyu fundi tapeli. Tena tapeli kweli kweli, nataka nimkomeshe. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni manka kweli.
Hebu leta nguo, hebu leta nguo. Leta hizo nguo, leta. Leta. Tatizo nini? Eh? Tatizo nini?
Mzee, sikia nikwambie.
Ndiyo.
Huyu fundi mimi nilimtia nguo zangu siku mbili zilizopita. Na hela nikampa keshi. Anifanyie mashono. Hii nguo ilikuwa ya sherehe na anajua akafanya kusudi huyu. Nguo ilikuwa ni ya sherehe hiyo na nimempa hela yake keshi anipe nguo yangu. Leo siku ya ngapi naifuata? Sherehe imeshaisha. Mpaka leo hajanipa nguo yangu. Nakuja namkuta na kwanza anaishona, maana yake nini?
Hebu tulieni kwanza. Mimi si ndio mjumbe wenu wa mtaa huu? Eh? Sasa nakwambia hivi dadangu au mama yangu, baada ya siku mbili tu huyu atakushonea nguo zako.
Siku mbili mimi nakuja kuchukua nguo ya nini fundi? Nguo ilikuwa ya sherehe. Baada ya siku mbili nakuja kufanya nini? Nakuja kuchukua nguo ya nini? Huyu dawa yake naenda na hizi nguo. Sikiliza nikwambie fundi, dawa yake naenda na hizi nguo ndio atajirekebisha.
Ngoja mama, hebu ngoja mamangu, ngoja. Hebu ngoja mamangu, hebu acha kwanza, hebu njia. Weka. Hebu weka chini hapa. Nini tatizo jamani, eh?
Wewe. Tena nakwambia sijamaliza na nitakuja kwa ajili yako.
Unakuja kufuata nini? Wapi huyu?
Joel, Joel, Joel. Hii mara ngapi mimi nakuamulia ugomvi? Eh? Mara ngapi mimi nakuamulia ugomvi? Eh?
Nisamehe, nisamehe na kuahidi haitojirudia tena.
Juzi tu hapa kishindo cha jana. Wewe tena leo umeleta tena vurugu hapa kwenye nyumba yangu. Mimi nakwambia hivi Joel, Joel, Joel. Joel, Joel. Mara ngapi nimekwambia? Mara ngapi? Mara tatu. Sasa nakwambia hivi, ukirudia tena mimi hapa nakufukuza hapa kabisa. Unaondoka. Ah, nini?
Kwanza nakushukuru kwa ulichonifanyia siku ya leo. Asante sana. Naomba fanya kitu kimoja. Nenda pale kwa mama nani.
Wewe shika adabu yako nakwambia mimi.
Sikia baba.
Wewe kila siku tunaleta magomvi magomvi tu hapa. Juzi hapa kuna yule mama tena naye hata kupeleka polisi wewe. Alafu leo tena huyu mama tena nguo. Vipi? Eh?
Mzee, wewe nenda kanywe bia moja, nitakuja kulipa. Umenifanyia kazi kubwa leo wewe. Mzee Jaa.
Nenda bwana wewe.
Moja tu lakini. Usizidishe. Ya leo kali. Umanka mweu kabisa. Sasa atakubeba nguo za watu ya kwake anaiacha hapa ile apeleke wapi sasa?
Eti panda pandisha midadi ili goma kali kuliko waradi, ukicheza we utofaidi ma. Eti panda pandisha midadi ili goma kali kuliko waradi, ukicheza we utofaidi ma. Eti panda pandisha midadi.
Hey. Oya. Mbona sioni msalaini mwenda?
Ah, hiyo fundi tumaliza toka jana.
Sasa mbona mjasema?
Imeisha jana jioni fundi hiyo.
Fanyeni mpango mkanunue bwana. Yaani leo nataka nimalize kazi za watu zote.
Mpe huyo hapa akachukua.
Unajichagua.
Babu wewe nenda dukani.
Kanunua buku mbili hapa. Faster, sio nataka nimalize kazi za watu zote leo ujue.
Poa.
Sitaki kuacha kazi ya mtu leo. Sawa. Wewe malizia hapo, malizia haraka haraka. Nataka nimalize kazi za watu zote leo, sawa eh? Malizia hapa faster, akija tunapiga zetu rangi tunamaliza, sawa? Naanza na ile kabati ya mwe ndani.
Haina noma fundi.
Tunataka kitanda chetu. Tunataka kitanda chetu. Tunataka
Ala fundi.
Eh?
Kina Swaumu anakuja.
Sasa hivi wanakuja?
Yuko na marafiki zake. Wako wengi, wako na mabouncer hapo gari mbili. Wanakuja huko huko ofisini.
Sawa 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 sawa, shakuelewa. Sawa. Wewe sawa sawa sawa.
Haya.
Fundi vipi, kuna nini?
Akina Somo wanakuja. Wanakuja kufuata kitanda chao na kitanda chao sijagonga hata besi hata moja. Sasa tunafanyaje? Nasikia wanakuja na njia hiyo hapo. Na sijui natokea wapi.
Sasa fundi hapa tunafanyaje?
Yaani ngoja. Sasa nishapata njoo. Njoo, njoo, njoo. Funga, funga. Sikia, wakija waambie sipo, sawa? Mwambie fundi Sule hayupo.
Sawa, sawa, hamna shida bosi.
Funga milango.
Ah.
Jamani ndio hapa tumefika. Yuko wapi huyo? Yaani ndio tumefika hapa ofisini. Bosi wako yuko wapi?
Hajafika leo ofisini.
Huyo ndio mfanyakazi wake.
Njoo, njoo, pita huku njoo.
Bosi hajafika leo ofisini.
Wewe fanya haraka njoo, njoo, sogea huku, sogea huku.
Bosi hajafika Saumu leo, bosi hajafika ofisini.
Wewe. Usiniite. Kitanda changu kiko wapi?
Kitanda kwa hapa hivi leo hakipo.
Ah?
Leo hakipo.
Jana si tumekuja hapa?
Ndio.
Kitanda kiko wapi?
Jana akikuwepo jana kinaenda kupigwa rangi.
Changamka.
Na yeye yuko wapi?
Leo hajafika ofisini.
Sisi hapa leo tunaenda kwenye sherehe. Hatuna kitu cha kupeleka. Kitanda kipo hakipo?
Kitanda kwa hapa hivi hakipo.
Jamani, tuchagueni chochote tunachokitaka hapa tuondoke nacho. Sisi
Kabati, Saumu, kabati la mwanajeshi. La mwanajeshi.
Oya, zunguka tuchukue kabati hili.
Kabati hilo.
Wewe, tulia, kaa kimya hapo.
Kabati.
Hilo litakuwa la mninga hilo, ndio maana zito ndio lenyewe.
Zito kinoma.
Wewe, bosi wako akija mpe taarifa.
Saumu, lakini la mwanajeshi hilo.
Wakati wa majeshi mwambie sasa na sisi ndio mapolisi wakubwa wa kazi ndio sisi.
Sopa. Imekuwaje? Afu kabati iko wapi?
Kabati muonekano wake na Saumu.
He! Na fundi Sule yuko wapi?
Fundi wako.
Wewe sawa sawa sawa.
Fundi vipi, kuna nini?
Akina Somo wanakuja. Wanakuja kufuata kitanda chao na kitanda chao sijagonga hata besi hata moja. Sasa tunafanyaje? Nasikia wanakuja na njia hiyo hapo. Na sisi natokea wapi?
Sasa fundi hapa tunafanyaje?
Yaani ngoja. Sasa nishapata njoo. Njoo, njoo, njoo. Funga, funga, funga. Sikia, wakija waambie sipo, sawa? Mwambie fundi Sule hayupo.
Sawa, sawa, hamna shida bosi.
Funga milango.
Ah.
Kwa hiyo fundi yupo ndani ya kabati. Wameondoka naye. Chepela mzuna wanya, chepela jenda njafuye.
Kabla tujafanya chochote mpenzi wangu, umekula kwanza?
Nile wapi? Yaani hapa nina njaa.
Tumboni nasikia krrr, krrr, krrr.
Basi nisindikize nikakununulie chakula.
Nikusindikize.
Eh.
Eh? Kwa hiyo siku hizi umeogopi mzee Jaa?
Ah. Naye najua sio nataka kuongea nini, unaongea habari za mzee Jaa. Kashaondoka kitambo, nimempa hela kaenda zake kwenye vilabu vyake vya pombe. Na kurudi sasa. Sio muda huu. Kanambia kwenye saa 6 au saa 7 ndo anatia timu.
Sawa, hata hivyo hatupaswi kujiachia kiasi hicho Mama G.
Sasa mimi sinajua njia zake, chochoro zake, si tunapita chochoro nyingine, yeye na yeye manje yake mimi nayajua. Hey, tuondoke bwana. Chapu kwa haraka.